الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Leo tutaanza au tutasoma risala ya qasida inayoitwa Unwanul Hikam au Nuniyatu Albusti ya muallif al-Imam Abil Fath Ali bin Muhammad ibn al-Husayn al-Busti rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka wa 400. Na Busti ni sehemu, ni nisba ya mji wake, na mji wa Al-Busti hivi sasa upo ndani ya nchi ya Afghanistan, upo ndani ya Afghanistan. Na katika mji wa Al-Busti wametoka wanawazuoni wengi, akiwemo Al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, Ibn Hibban Al-Busti, na Sheikh Abul Fathi ni katika wanafunzi wa Al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala. Lakini vile vile katika mji huo ametoka Al-Imam Abul Khattab ambaye amesherehesha Sunani ya Abi Daud, ametoka pia katika mji huo, na wengine katika maulama ambao wametoka katika mji huo wa Al-Busti. Na miji mingi ambayo ilikuwa ni machimbuko ya ilmu, hivi sasa miji mingi imeharibiwa, imekuwa mingine ni miji ya kikafiri, mingine imekuwa ni miji ya kishia na mfano wake, kama mfano nchi ya Andalus. Andalus kwa maana Spain. Nchi ya Spain ni nchi ambayo imetoa maulama wengi, imetoa wanawazuoni wengi, lakini kutokana na dhaifu waliokuwa nayo Waislamu na baada ya kupoteza nguvu yao wakawatawalia wao makafiri na maadui wa Allah tabaraka wa taala, na wakaiangusha Andalus ikawa katika mikono yao, na wakabadilisha kila shiari ya Uislamu katika miji hiyo. Lakini nchi ya Spain ni nchi ambayo ina historia na wanawazuoni wameandika tarehe kuhusiana na nchi ya Spain, nchi ya Andalus. Katika hivyo vitabu vilivyoandikwa ni kitabu Al-Andalus Al-Firdaus Al-Mafqud, kwamba ardhi ya Andalus ni Firdaus iliyokosekana. Na wametoka wanawazuoni mbalimbali kama Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, ametoka katika nchi ya Andalus, katika mji wa Qurtuba ambayo leo unaitwa Cordoba. Akina al-Imam Ibn al-Jawzi, Ibn Hazmi al-Andalus atoka katika mji huo katika nchi ya Spain, na wengine katika maulama. Na kasida hii imeandikwa kwa kafia ya nun, na ndio maana katika majina yake inaitwa Nunia, kwa maana ile herufi yake ya mwisho ni herufi ya nuni, kama ilivyokuwa kuna lamia na haia na taia na mashairi mengine yaliyoandikwa kwa kafia hiyo. Na risala hii imekusanya waswaya mbalimbali, waswaya na nasaha mbalimbali na mafundisho mbalimbali na hikma nyingi zimekusanywa katika risala hii.
Na mwanzo kabisa wa risala yake muallif rahimahullahu ta'ala ameanza kwa kuwahimiza watu kuwa na zuhudi na dunia. Qala: ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu wa ribhuhu ghairi mahdhi alkhairi khusranu wa kullu wijdani hadhin la thabata lahu fa inna ma'nahu fi at-tahqiqi fiqdanu fa inna ma'nahu fi at-tahqiqi fiqdanu ya 'amiran li kharabi ad-dari mujtahidan billahi hal li kharabi al-'umri 'umranu wa ya harisan 'ala al-amwali tajma'uha unsita anna surura al-mali ahzanu dha'il fuada 'ani ad-dunya wa zinatiha fasafwuha kadrun wal waslu hijranu. Kwa hiyo mpaka hapo akawa amehimiza masala ya kuwa na zuhudi kutokana na dunia. Na kuna mwanachuoni alikuja baada ya Abul Fath al-Busti akiitwa Abul Baqa Ar-Randi, aliandika mashairi yanayofanana na haya akielezea yale matukio yaliyotokea katika nchi ya Spain waliofanyiwa Waislamu na mpaka kuanguka daula ya Waislamu Andalus, ambayo mwanzoni mwake yanaanza likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharra bitibi al'ayshi insanu hiya al-umuru kama shahadatha duwalun, mpaka mwisho wa beti zake. Kwa hiyo anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, kuzidi mwanadamu katika dunia yake ndiyo kupungua. Ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, kuzidi kwa mtu katika dunia yake ndiyo kupungua kwake. Kila mtu anapozidi katika hii dunia, kila umri unapoongezeka ndiyo kupungua kwake. Waribhuhu, na faida yake anayoipata katika hii dunia. Waribhuhu ghaira mahdhi alkhairi, na faida anayoipata ambayo haina mafungamano na kheri. Faida anayoipata mwanadamu katika hii dunia ambayo haina mafungamano ya kheri kwake yeye, haitamnufaisha yeye na akhira, khusranu, basi faida hiyo kwake ni hasara. Kwa hiyo faida inayozingatiwa kuwa hii mwanadamu amenufaika na jambo fulani ni lile litakalomnufaisha katika akhira yake. Kwa hiyo mtu akiwa na mali, akiwa na ilmu, akiwa na watoto, akiwa na afya, akiwa na neema yoyote atakayokuwa nayo, ikiwa haitamnufaisha yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi hiyo kwake yeye ni hasara. Kwa hiyo ni wajibu kwamba watu waangalie faida zao zinawanufaisha kwenye mambo gani, ni dunia tu au yatawanufaisha pia na akhira. Ikiwa yatawanufaisha na akhira, ahlan wa sahlan, hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini ikiwa ni faida tu ambayo imetoshelezeka au imefupilizika hapa duniani, akifa ndiyo basi, au atanufaika leo, kesho hana tena manufaa ya kile alichokipata, fil hakika kwamba jambo hilo ni hasara kwake yeye. Kwa hiyo ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, kuzidi kwa mtu katika dunia yake ndiyo mapungufu, ni kupungua. Waribhuhu ghaira mahdhi alkhairi khusranu, na faida anayoipata ambayo haina mafungamano na kheri na kunufaika kwake mbele ya Allah, faida hiyo ni hasara. Wa kullu wijdani hadhin la thabata lahu, na kila chenye kumpa mtu hadhi ambacho si chenye kuthibiti, si chenye kubaki pamoja na yeye, fa inna ma'nahu fi at-tahqiqi fiqdanu, kwa hakika maana na uhakika wa jambo hilo ni kukosekana kwake. Imeeleweka? Kwa maana kile anachokipata mtu katika vitu vinavyompa hadhi yeye katika dunia, mali, cheo na mfano wake, ikiwa havitabaki na yeye mpaka mwisho wa maisha yake na mbele ya Allah tabaraka wa taala, Basi kitu hicho fa inna ma'nahu fi tahqiqi fiqdanu, maana yake kiuhakika kabisa ni kuwa kitu hicho ni chenye kukosekana. Sawa sawa. Ikiwa mtu ana mali lakini huenda inadhaniwa huenda akafilisika, huenda mali ikapatwa na majanga akawa hana tena mali, au akawa na cheo akaondoshwa katika cheo alichonacho, au akajiuzulu mwenyewe, au kwa kuondoka kwa muda wake kumaliza, au ikawa anakwenda nacho kitu mpaka kufa. Akifa ndiyo basi, hakitaendelea tena kuwa na yeye mbele ya Allah. Kitu hicho uhalisia wake ni chenye kukosekana. Maana yake nini? Maana yake mtu asipupie vitu kama hivyo, vitu duni, asipupie vitu ambavyo manufaa yake ni mafupi, kwa maana manufaa yake ni ya hapa hapa duniani, hayatamnufaisha akhera. Hiyo ndo maana, ndo makusudio. Kwa hiyo wa kullu wijdani hadhi la thabata lahu, na kila chenye kumpa mtu hadhi ambacho si chenye kuthibiti, si chenye kubakia pamoja naye, fa inna ma'nahu fi tahqiqi fiqdanu, kwa hakika vitu hivyo, uhalisia wa vitu hivyo ni vyenye kukosekana, vyenye kukosekana vyenyewe kwa dhati yake, lakini pia ni vyenye kukosekana manufaa yake. Kwa nini? Kwa sababu manufaa yake ni machache, lakini pia yanadhaniwa kutokezewa na mambo ambayo yakayaondosha. Kwa mfano kama mali, huenda mtu akapatwa na jambo akapata hasara akafilisika mali yake. Kwa hiyo uhalisia wa vitu kama hivyo ni vyenye kukosekana, si vyenye kubakia milele. Kwa maana ni vyenye kukosekana, hata nufaika navyo mtu wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sawa sawa. Ya amiran li kharabi ad-dari mujtahidan billahi hal li kharabi al-umri umranu. Kisha akaendelea kusema ya amiran li kharabi ad-dari mujtahidan, ewe mwenye kuimarisha jumba lenye kuharibika, tena kwa kujitahidi kufanya hivyo. Ya amiran li kharabi ad-dari, ewe mwenye kuimarisha nyumba yenye kuharibika, mujtahidan, hali ya kujitahidi na kutoa juhudi katika hilo. Na hapa nakusudia dunia. Kharabi dari ni dunia. Kwa nini? Kwa sababu aslan dunia si yenye kubaki, ni yenye kuondoka. Kwa hiyo mwanadamu, wewe Muislamu mwenye akili, unapupia vipi kujikusanyia dunia ambayo yenyewe haibaki, inaondoka? Kwa hiyo anasema shekhe, ya amiran li kharabi dari mujtahidan, ewe mwenye kuimarisha dunia tena katika hali ya kujitahidi kabisa, unatoa juhudi kubwa katika kuimarisha dunia. Billahi, na apa kwa Allah, hal li kharabil umri umranu, je, kuharibu umri ndiyo kutengeneza, ndiyo kuimarisha? Kwa maana yule mwenye kutoa juhudi zake zote kwa ajili ya dunia, kukusanya mali, akawa hazingatii ya halali ya haramu, yeye wakusanya tu kwa njia za halali, njia za haramu. Wakati mwingine mtu akadanganya, wakati mwingine mtu akaua, wakati mwingine mtu akadhulumu kwa ajili ya kujikusanyia dunia na kuimarisha dunia yake, na watu wamseme, wamsifie, fulani mashallah ana mali nyingi, fulani mchapakazi anatafuta kweli kweli. Ya amiran li kharabi dari mujtahidan, ewe mwenye kuimarisha dunia katika hali ya kujitahidi kabisa. Mtu hana muda na ibada, hatekelezi ibada za faradhi, yeye muda wote yuko mbio na dunia tu, kukicha dunia, akilala mpaka ndoto yeye anaota dunia tu. Kwa hiyo shekhe anamuuliza mtu huyo, billahi, na apa kwa Allah, hal li kharabi al-umri umranu, je, kuharibu umri ndiyo kuimarisha? Kwa sababu huu umri sisi tunatakiwa tuutumie kwa ajili ya kutengeneza akhira. Sawa sawa, kwa sababu sisi hatukuumbwa kwa ajili ya dunia. Hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya dunia, isipokuwa hii dunia imeumbwa kwa ajili yetu. Sawa, ikiwa ni kama wasila na njia ya sisi Kujitahidi kupata kile kilichoumbwa, kile ambacho kwa ajili ya hicho tumeumbwa. Sisi hatukuumbwa kwa ajili ya dunia, sisi tumeumbwa kwa ajili ya akhira. Watu wafanya ibada, ndio maana kuna thawabu, kuna janna na kuna nar. Sawa? Chochote mtu atakachokifanya duniani basi malipo yake ni akhira, si duniani. Pepo iko akhira, moto uko akhira. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa ajili ya akhira, hatukuumbwa kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo ikiwa mtu atamaliza umri wake kwa ajili ya kuitafuta dunia, kwa ajili ya kukusanya mali, je, huku ni kutengeneza au ni kuharibu? La shaka huku ni kuharibu. Ndio maana Sheikh anauliza, hal li kharabil umri umranu? Je, huku kuharibu umri ndiyo kutengeneza, ndiyo kuimarisha? Akawa mtu hana muda na kile ambacho kwa sababu ya hicho ameumbwa. Akawa mtu hana muda wa ibada, hamkumbuki Allah tabaraka wa taala, hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanyii watu ihsan, hawafanyii wema wazazi wake, hawaungi ndugu zake, hawafanyii wema majirani zake. Yeye yupo tu basi kama mnyama yuenda tu. Je, mtu akiwa katika hali hiyo, huko ndio kuimarisha au ni kuharibu? Sawa. Wa ya amiran li kharabi dari mujtahidan, ewe mwenye kuimarisha dunia hali ya kutoa juhudi katika kuimarisha dunia yako. Billahi, na hapa kwa Allah na kuuliza wewe, hal li kharabi al-umri umranu, je, kuharibu umri, kuupoteza umri, kupoteza miaka kwa mambo yasiyokuwa na maana, je, huko ndiyo kutengeneza? Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha unsita anna surura al-mali ahzanu. Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha, na ewe mwenye kupupia juu ya mali, tajma'uha, unazozikusanya, ewe uliyepupia katika kuzikusanya mali. Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha, na ewe mwenye kupupia kuzikusanya mali. Unsita anna surura almali ahzanu, hivi je umesahaulishwa wewe kuwa furaha ya mali ni huzuni? Yani ile furaha mtu anayofurahia katika mali yake ni huzuni, imma huzuni hapa duniani au huzuni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha, na ewe mwenye kupupia kuzikusanya mali. Unsita anna surura almali ahzanu, hivi je umesahaulishwa wewe kuwa furaha ya mali ni huzuni? Na hivi ndivyo sote tulivyo wanadamu, asilimia kubwa, illa man rahima Allah. Lakini wengi wetu tunapambana katika haya maisha kwa ajili ya kukusanya mali. Kila mtu anapambana akusanyie. Na mwanadamu hakuna sehemu ambayo ni hatari zaidi kama wakati wa kutafuta mali na vyeo, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhi ibani jaiani utliqa ala, kwamba hawakuwa mbwa mwitu wawili ni wenye kuharibu sana wanapoachiwa katika kundi la kondoo au mbuzi. Yani wale mbwa mwitu wale uharibifu walionao wakiachiwa wale kwenye kundi la kondoo au mbuzi, ule uharibifu watakaofanya kwa wale mbuzi au kondoo haufikii uharibifu watakaofanya mwanadamu wakati wa kutafuta mali au cheo. Hayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ule utu na huruma zote kwa mwanadamu zinaondoka. Mwanadamu yuko tayari auwe, yuko tayari awadhuru watu, yuko tayari awadhulumu watu, lakini apate uongozi, apate mali. Lakini unsita anna surura almali ahzanu, je, umesahaulishwa wewe kuwa furaha ya mali ni huzuni? Tafuta unavyotafuta mali, lakini mwisho wake ni huzuni. Ni huzuni ima hapa hapa duniani kwamba ushapata mali sasa, ushapata ile sukari na ule utamu wa mali, unasikia raha katika mali zako, unaogelea. Mara Allah amekupa mtihani, umefilisika.
Mali zimekwenda, umepata hasara, umefilisika. Huzuni si huzuni? Hiyo ndio furaha ya mali. Furaha yake ni huzuni. Na haya yalitokea kama mfano alivyokuwa Qarun. Qarun ni mtu ambaye alipewa mali nyingi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Tulimpa mali ambazo zile funguo za hazina za mali zake latanuu bil'usbati ulil quwwa, wanaziburuza, maana yake hata kubeba hawawezi. Kikundi cha vijeba vilivyoshiba vyenye nguvu wanaburuza zile funguo za mali za hazina za Qarun. Lakini alipoambiwa wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi alfasada fil ardi, fanya vizuri katika hii mali aliyokupa Allah, wala usifanye uharibifu na ufisadi katika ardhi kwa mali ya Allah. Alisemaje Qarun? Innama utituhu ala ilmin indi, hii mali mimi nimepewa kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo. Sawa? Hii mali mimi nimepata kwa sababu ya elimu, mimi nimeteseka bana, nimesoma. Kwa hiyo hii mali nimeipata kwa sababu ya ilmu nilionayo. Sawa? Innama utituhu ala ilmin indi. Na huu pia ni mtihani watu wengi wanao. Wafanyakazi wengi, mtu akiona na mshahara kidogo ataanza kuwadharau wale ambao walikatisha shule. Sawa? Nini bwana? Sisi tulivyokuwa tunapigwa na umande siku hizo, nyinyi mmelala tu. Tunatoka alfajiri, umande unatupiga giza, sisi tunalala shule, tunafanya kadha. Haya tumeyahangaikia haya. Allah tabaraka wa taala wakati Qarun aliposema hayo, innama utituhu ala ilmin indi, Allah anamwambia awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka man huwa qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Tuliwaangamiza kabla yake Qarun watu waliokuwa na mali nyingi na waliokuwa na nguvu, na tuliwaangamiza kwa kibri kama hichi cha Qarun. Sawa? Kwa hiyo waya harisan ala al-amwali tajma'uha, na ewe mwenye kupupia kuzikusanya mali, unsita anna surura al-mali ahzanu, je, umesahaulishwa wewe kuwa furaha ya mali ni huzuni? Hiyo ni duniani, mtu anaweza akapata hasara akafilisika, lakini akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala mtu ataulizwa kuhusiana na mali yake. Mtume katika hadithi anasema hautanyanyuka unyayo wa mtu yoyote, lan tazula qadamu abdin, hautanyanyuka unyayo wa mtu yoyote kuelekea janna au nar, isipokuwa ataulizwa mambo matano. Katika hayo, wa maluka min aina iktasabta wa fima anfaqta, na mali yako umeichuma vipi na umeitumia vipi. Ikiwa aliitumia katika yale aliyoamrisha Allah, katika kutafuta radhi za Allah, biha wa ni'ma, huyu atapata kheri na yale ambayo Allah ameyaandaa kwa ajili yake. Lakini mtu alipata mali akaanza kuzitumia kwenye mipira, akatafuta timu ya mpira akadhamini, akanunulia timu jezi na viatu vya wachezaji, au mtu amepewa mali akadhamini vitu vya ovyo ovyo, basi huyu hisabu yake juu ya mali yake itakuwa ni nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Au mtu mali yake aliichuma kwa machumo ya haramu, mtu amechuma mali kwa kamari au kwa riba. Mtu kabisa anaweka ofisi ya mikopo ya riba nafuu, kuna riba nafuu, sijui riba kadha, ikawa hilo ndiyo chumo lake, akajikusanyia mali mpaka akawa tajiri, akawa naye watajwa katika wenye kutajwa, katika wenye mali. Basi huyu pia hesabu yake juu ya mali yake itakuwa nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika kuchuma na katika kutumia mali lazima watu wachunge Radhi za Allah, wachunge utaratibu wa Uislamu. Asitafute mtu mali isipokuwa kwa njia za halali. Asitumie mtu mali yake aliyopewa na Allah isipokuwa kwa njia alizoziamrisha Allah tabaraka wa taala. Ama akitafuta mali kwa njia za haramu, huyu hesabu yake mbele ya Allah itakuwa nzito juu ya mali yake. Au amepata mali kwa njia za halali lakini akatumia katika yale anayoyachukia Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu pia hesabu yake itakuwa nzito kwa matumizi ya mali yake. Kwa hiyo hizo zote ni huzuni zinatokana na nini? Na mali. Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha unsita anna surura al-mali ahzanu za'il fuada 'ani dunya wa zinatiha. Uweke mbali moyo wako, ab'id qalbak, uweke mbali moyo wako ani dunya, kutokana na dunia, wa zinatiha, na mapambo yake. Fasafuha kadrun, ule usafi unaouona katika hii dunia ndio uchafu. Yani kila ukiona dunia iko safi inang'ara ndio uchafu wake. Walwaslu hijranu, na kila unavyoona ile dunia ndio inakuelekea, ndio inakuhama. Kila unavyoona dunia ni safi ndio uchafu wake, ule usafi unaouona ndio uchafu wa dunia. Kwa maana yale mazuri ambayo nafsi yako inayapenda katika dunia ndio uchafu wa dunia, na nafsi hizi zinapenda zaidi yale yenye kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Nafsi zinapenda mambo machafu, nafsi zinapenda uzinifu, zinapenda wizi, zinapenda mambo mbalimbali, isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu. Lakini huo ndio uhakika wa nafsi. Nafsi mara nyingi inaelekeza katika maovu, na ndiyo maana hata ukiangalia katika utekelezaji wa ibada, wenye kutekeleza ibada ni wengi ni wachache kuliko wasiotekeleza ibada. Wenye kumwamini Allah ni wachache kuliko wasiomwamini Allah. Ni nini kimewafanya wao wasimwamini Allah? Na ujumbe ushawafikia kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hao walikataa kumwamini Allah na mtume wake? Kwa sababu ya nafsi, matamanio ya nafsi. Waliiona dunia inang'ara, ule ushirikina waliokuwa wakiufanya na maasi mbalimbali waliokuwa wakiyafanya, wakaona huu ndio usafi wa dunia. Kwa hiyo wakamkataa mtume na yale aliyokuja nayo, wakabaki katika yale waliokuwa nayo kabla, ambayo ndio nini? Ndio uchafu wa dunia ambayo wao waliona haya ndio safi. Wazi? Kwa hiyo ule usafi, fasafuha, usafi wake hii dunia, kadrun, ndio uchafu wake. Walwaslu hijranu, na kukuunga kwake dunia. Ukiona dunia inakuunga, imekuelekea, ushaanza kutoboa, ndio inakuhama. Sawa sawa. Kwa maana mtu kidogo kidogo anaanza kuhama, kuyaacha yale yaliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala na kufuata matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo dha'il fuada 'ani dunya wa zinatiha, na jambo hili la kuweka moyo mbali na mapambo ya dunia haya, hili linataka msaada wa Allah tabaraka wa taala. Mara kwa mara Muislamu anatakiwa atake msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Allah amthibitishe katika dini, Allah amthibitishe katika imani, Allah amthibitishe katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba mara kwa mara, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Mmoja katika wake za Mtume Zainab kama sijakosea, alimsikia alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona wewe dua hii waisoma mara kwa mara, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik? Mtume akamwambia, innal quluba baina usbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha. Mtume akamwambia kwamba hizi nyoyo ziko baina ya vidole vya Allah tabaraka wa taala. Allah mwenyewe anazigeuza hizi nyoyo vile anavyotaka. Kwa hiyo kama ni hivyo, lazima Muislamu atake thabat, amuombe Allah amthibitishe katika haki ambayo yeye yupo katika haki hiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo anasema muallif, dha'il fuada 'anid dunya wa zinatiha, uweke mbali moyo wako kutokana na dunia na yale mapambo yake. Fasafuha kadrun wal waslu hijranu, usafi wa hiyo dunia unaouona ndiyo uchafu wake, na kukuunga na kukuelekea wewe dunia ndiyo kukuhama. Kwa dunia ndio inakuhama hivyo. Sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na dunia? Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika hii dunia kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kana kwamba wewe ni mpita njia. Na katika hadithi nyingine imekuja mali walidunya, mali walidunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka, sikuwa mimi na hii dunia isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Msafiri anakwenda safari yake, jua limemchoma, akifika kwenye mti kuna kivuli, atajificha kidogo, atakunywa na maji. Thumma raha wa taraka, kisha ataondoka, atakiacha kile kivuli. Ndio hivyo hivyo dunia. Sawa, mtu alikuwa hayupo, amekuja duniani, kisha ataondoka, ataiacha. Sawa sawa. Na Mtume na Allah tabaraka wa taala alikuwa akiwa katika Qur'an anamwambia mtume wake, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan, ndio wala usinyanyue macho yako, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi, wala usinyanyue macho yako katika vile ambavyo tumewaneemesha hawa makafiri. Sawa, usinyanyue macho yako katika yale ambayo sisi tumewaneemesha hawa. Kwa maana vipe nyongo, jiweke mbali na yale ambayo tumewapa unaoona nayo katika neema mbalimbali wewe, kwa sababu hukuumbwa wala hukuletwa kwa ajili ya mambo hayo. Sawa sawa. Kisha akasema wa ar'i sam'aka amthalan ufassiluha kama yufassalu yaqutun wa marjanu. Wa ar'i sam'aka, natega sikio lako, sikiliza kwa kuzingatia. Amthalan ufassiluha, mithali. Mithali zinajulikana tukisema mithali, eh? Hata katika Kiswahili tunatumia hizo methali. Kwa hiyo tega sikio lako kwa usikivu wa kuzingatia. Amthalan ufassiluha, kwa hizi methali ambazo nakupambanulia na kuwekea wazi. Kama yufassalu yaqutun wa marjanu, kama zinavyopambanuliwa na kusafishwa yaqut na marjan. Yaqut na marjan ni katika aina za mapambo, ni katika aina za mapambo ambazo hupatikana baharini, katika aina za mapambo zinazopatikana baharini. Kwa hiyo tega sikio lako kusikiliza methali ambazo naziweka wazi kwako na kuzipambanua na kuzisafisha na kuzichambua kama inavyowekwa wazi na kuchambuliwa na kusafishwa yaqut na marjan. Kisha akaanza kwa kusema ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum fatalama ista'bada al-insana ihsanu ya khadima al-jismi kam tashqa bikhidmatihi atatlubu ar-ribha fima fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu wa in asaa musii'un falyakun laka fi عروض زلته صفح وغفران وكن على الدهر معوانا لذي أمل يرجو نداك فإن الحر معوان واشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان من يتق الله يحمد في عواقبه ويكفه شر من عزوا ومن هانوا من استعان بغير الله في طلب فإن ناصره عجز وخذلان من كان للخير مناعا فليس له على الحقيقة إخوان وأخدان من جاد بالمال مال الناس قاطبة ilayhi wal malu lil insani fattanu man salama an-nasa yaslam min ghawailihim wa 'asha wa huwa qarirul 'ayni jadhlanu. Anasema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu wema. Ahsin ila nnas, wafanyie watu ihsan, wafanyie watu wema. Tastabid qulubahum, utazimiliki nyoyo zao. Wafanyie watu wema, utazimiliki nyoyo zao. Fatalama sta'bada al-insana ihsanu, kwa sababu mara nyingi chenye kuzimiliki nafsi ni ihsani unazozifanya kwa nafsi hizo. Fatalama, mara nyingi, istabada al-insana ihsanu, huzimiliki nafsi zile ihsani ambazo watu hufanyiwa, nafsi zao zinakuwa ni zenye kumilikiwa na yule anayezifanyia ihsani. Sawa sawa. Ahsin ila nnasi, wafanyie watu ihsan, tastabid qulubahum, utazimiliki nyoyo zao. Fatalama stabada al-insana ihsanu, kwa sababu mara nyingi kinachozimiliki nafsi za watu, kinachowamiliki watu ni ihsani unazowafanyia watu hao. Sawa sawa. Kwa maana wewe ukiwafanyia watu ihsan, ukiwa ni mtu wa kuwafanyia watu wema, basi nafsi zao utazimiliki. Sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza jambo hili, hata Qur'ani imelihimiza jambo hili la kuwafanyia watu ihsan, kuwafanyia watu wema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na tangamana na watu au naamiliana na watu kwa muamala uliokuwa mzuri. Sawa, kwa muamala uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu wema utazimiliki nyoyo zao. Fatalama sta'bada al-insana ihsanu, kwa sababu mara nyingi chenye kuzimiliki nafsi za watu ni zile ihsani zinazofanywa kwa watu hao. Sawa sawa. Kwa maana nafsi huwa zina tabia ya kukumbuka wema wanaofanyiwa. Mtu ukimfanyia wema, muungwana mwenye akili ana tabia ya kukumbuka yale mema unayomfanyia. Isipokuwa wapo baadhi ya watu ambao unaweza ukamfanyia ihsani na asikumbuke ihsani uliyomfanyia. Kaona mtu unamfanyia wema na yeye anakufanyia maovu. Sawa sawa. Unajiweka mbali na shari zake, yeye anakutafuta kabisa akufanyie shari. Kila njia unayofanya unaona kwake yeye, na yeye anatoa juhudi kufanya vitu dhidi yako. Sawa? Lakini mara nyingi kwamba nafsi zinazofanyiwa wema huwa zina tabia ya kukumbuka ule wema wanaofanyiwa. Kisha akaendelea kusema, ya khadim aljismi kam tashqa bikhidmatihi, ewe mwenye kuimarisha kiwiliwili chako ni mara ngapi umepata tabu. Kam tashqa bikhidmatihi, ni mara ngapi umepata tabu katika kukihudumia kiwiliwili chako. Atatlubu ribha fima fihi khusranu, je, watafuta faida wewe katika yale ambayo ndani yake kuna hasara? Ya khadim aljismi kam tashqa bikhidmatihi, ewe mwenye kukihudumia kiwiliwili chake, ewe mwenye kukihudumia kiwiliwili, kam tashqa bikhidmatihi, ni mara ngapi umepata tabu wewe katika kukihudumia kiwiliwili chako, ni mara ngapi umepata tabu katika hilo. Atatlubu ribha fima fihi khusranu, je, unatafuta faida katika kile ambacho ndani yake ni hasara? Kwa sababu fil haqiqa mtu akaimarisha kiwiliwili chake hakuna faida atakayoipata mbele ya Allah. Labda mtu mwenyewe ni mtanashati, kachana nywele, anajipaka mafuta, mara anafanya kadha, anakula sana, anenepe. Mwili haujengwi kwa tufali bwana, unajengwa kwa kula. Kwa Kwa hiyo mtu anafakamia tu kwa ajili ya kuimarisha kiwiliwili chake. Sawa? Kwa hiyo ni mara ngapi wewe umepata tabu katika jambo hilo? Atatlubu ribha fima fihi khusranu, je, unatafuta faida katika lile ambalo ndani yake kuna hasara? Aqbil ala an-nasi wastakmil fadailaha, aqbil ala an-nasi wastakmil fadailaha, ielekee nafsi, ikabili nafsi yako, wastakmil fadailaha, na ikamilishie zile fadhila zake na ubora wake na utukufu wake. Sawa? Fanya yale ambayo yataipa utukufu nafsi yako, fanya yale ambayo yataifanya nafsi yako kuwa bora hapa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fa anta bin-nafsi la biljismi insanu, kwa sababu wewe ni kwa nafsi yako ndio unahesabiwa kuwa ni mtu, si kwa kiwiliwili chako. Kiwiliwili chako kitakapokuwa vyovyote, ukiwa bonge, ukiwa chembamba, ukiwa msafi tanashati, ukiwa mtu wa kawaida tu unaoga kisha unakwenda safari zako, ukiwa katika hali yoyote ile, lakini nafsi yako ikoje? Je, nafsi yako imesafika kama unavyosafisha kiwiliwili chako? Je, nafsi yako unaiimarisha kwa matendo mazuri kama unavyoimarisha kiwiliwili chako kwa kula? Kwa sababu anta bin nafsi la biljismi insanu, kwa sababu wewe ni kwa nafsi yako ndio unazingatiwa, huzingatiwi kiwiliwili chako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah haangalii sura zenu kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, wala haangalii viwiliwili vyenu kwamba huyu labda ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene. Walakin yanzuru ila a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah huangalia katika nyoyo zenu na nini na matendo yenu. Je, nyoyo zenu hizi, nyoyo zenu kuna ikhlasi katika yale mnayoyafanya? Na je, haya matendo yenu yameafikiana na yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yakipatikana mambo hayo mawili kwa mja katika matendo anayoyatenda, ikhlasi katika nyoyo yake, katika moyo wake, na kuwafikiana na mafundisho ya Mtume katika matendo yake, basi huyu atakuwa na kama maji yanamwagika, atakuwa amepata radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aqbil ala nnasi wastakmil fadailaha, ikabili nafsi yako na uikamilishie fadhila zake, uikamilishie yale ambayo nafsi yako itapata utukufu kwa sababu ya mambo hayo. Fa anta bin nafsi, kwa sababu wewe ni kwa nafsi yako ndio unazingatiwa. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, kwa sababu wewe unazingatiwa kwa nafsi yako na si kwa kiwiliwili chako. Sawa sawa. Wa in asaa musii'un falyakun laka fi urudhi zallatihi safhun wa ghufranu. Lakini pia wa in asaa musii'un, akikukosea wewe mwenye kukukosea, falyakun laka fi urudhi zallatihi, basi kuwa wewe kwa lile kosa lake alilokufanyia, safhun wa ghufranu, kuwa msafi na mwenye kusamehe. Hivi ndivyo waungwana wanavyokuwa. Waungwana huwa hawaweki chuki katika moyo, wanasamehe, mtu anasamehe. Sawa. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na wale wenye kuzizuia hasira zao, lakini vile vile wanawasamehe watu katika yale wanaokosewa. Hiyo ni katika sifa ya waumini. Lakini hapa makosa yako aina mbili. Sheikh ametaja urudhi zalla, az-zallatul aridha. Kuna makosa lenye kuzuka, mtu mnaishi vizuri, mnafanya muamala vizuri kila siku, mnacheka, lakini imetokea siku amekwambia neno likakukera, au umemkopesha mkakubaliana labda mwezi ujao akulipe, akakucheleweshea kidogo, wakati hana tabia hiyo. Ukimkopesha anakulipa kwa wakati, lakini wakati umefika kipindi umemkopesha akachelewesha deni kidogo, sawa, ni kosa kwa sababu sio makubaliano. Sawa sawa. Makosa kama haya mtu anatakiwa asamehe, ndio haya anayotaja Sheikh. Lakini kuna mtu yeye anakukosea kila siku, anakufanyia maudhi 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 maudhi, huyu wewe jiepushe. Ukisamehe fabiha wa ni'ma, ni khairi. Sawa, ukisamehe ni khairi, ni khairi zaidi. Lakini Ukiamua kukaa naye mbali, bana, mimi najiepusha naye huyu kutokana na anayonifanyia, sitaki kuzungumza naye, sitaki chochote kutoka kwake, kwa maana ukawa una kitu katika nafsi kwa yale anayokufanyia kila siku yenye kujirudia. Hili mtu halaumiwi, kwa sababu hata nafsi zenyewe ndio ziko hivyo. Lakini kuna mtu mnaishi vizuri, mnaswali pamoja hapa, kwenye furaha mpo pamoja, kwenye shida mnasaidiana, imetokea amekwambia neno tu moja tu likakukera, isiwe ndio sababu ya kuvunjika urafiki wenu. Au kwa sababu ya maneno ya watu, anakuja mtu anakupa maneno, bwana unajua fulani anakuambia hivi na hivi na hivi na hivi, na ni rafiki yako wa karibu. Sawa? Kwa makosa kama hayo unatakiwa usamehe. Wa in asaa musii'un, wa in asaa musii'un, na atakapokukosea mwenye kukosea, falyakul laka, basi iwe kwako wewe, fi urudhi zallatihi, katika lile kosa lenye kuzuka. Kwa maana si kawaida yake kufanyia makosa, kosa tu limezuka, ni lenye kuzuka, limetokea tu kwa bahati mbaya au bahati nzuri, basi kuwa wewe katika kosa lake hilo kwake safhun, kuwa safi kabisa katika nafsi yako, wa ghufranu, na msamehe katika hilo kosa. Sawa sawa. Naam, azim.